April Fool's Day, wengine wakiita siku ya wajinga duniani. Lakini je, ulishawahi kujiuliza siku hii ilianza lini au ni nani haswa alipelekea kuwepo kwa siku ya namna hii? Siku ambayo imekuwa na matukio ya namna yake, vioja vingi, matukio ya kufurahisha, ya kusikitisha, lakini wengine huishia kucheka tu. Lakini AtherTV tumekutafutia historia kabisa makini na uweze kufahamu kwamba siku hii ilianza lini na ni nini chanzo kilipelekea kuwepo kwa siku ya namna hii duniani. Lakini ni kusii tu, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa AtherTV, tafadhali subscribe, lakini pia turn on notification ili kupata makala mengine makini kabisa na uchambuzi maridadi kutoka kwenye channel yetu pendwa ya AtherTV. So back in the days, mnamo miaka 1500 wa Rome pamoja na Hindus walikuwa wakisherehekea mwaka mpya wa kalenda yao kila tarehe 1 Aprili ya mwaka. Lakini ilipofika mnamo mwaka 1582, kiongozi wa Rome maarufu kama Pope Gregory wa 8 alitangaza kubadilika kwa kalenda na kusema kwamba mwaka mpya wa kalenda utakuwa unasherehekewa kila tarehe 1 Januari na wala sio tarehe 1 Aprili kama ilivyokuwa mwanzo. Na hivyo kalenda hiyo mpya akaipa jina lake ambapo ilikuwa inaitwa Gregoriana kalenda. Lakini Wafaransa nao walikuwa wakifuata kalenda hiyo ya Rome. Walipopata habari kwamba kalenda imebadilishwa, wenyewe inasemekana hawakuielewa vizuri kalenda mpya, hivyo basi wakawa wanafuata kalenda hili ya zamani ya kusherehekea mwaka mpya kila tarehe 1 Aprili. Watu wengi walipokuwa wakihudhuria katika nchi ya Ufaransa waliwashangaa sana kwamba inakuwaje kwamba hawa bado wanatumia kalenda ya zamani. Hivyo basi walikuwa wakiwatania sana na kuwaita fools, wakimaanisha kwamba ni wajinga kwa sababu wanafuata kalenda ya zamani ambayo imeshakwisha kupitwa. Na hivyo basi kuanzia hapo siku ya tarehe 1 Aprili ilijizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na kitendo hicho cha Wafaransa kuitwa wajinga na mambo mengine mengi ya design hiyo. Lakini katika miaka ya 1700 wachekeshaji pamoja na wanamazingaumbwe wa Kiingereza walizidi kuipa umaarufu siku hii baada ya kuanza kufanya matamasha makubwa katika maeneo ya wazi kama vile kwenye masoko na barabara kubwa ambazo zilikuwa zina makundi mengi sana ya watu. Hivyo basi wakapelekea siku hii kuzidi kuwa maarufu zaidi duniani. Lakini pia kila nchi na kila eneo lina staili yake ya kusherehekea siku hii ambayo imejizolea umaarufu mkubwa zaidi duniani. Kwa mfano, nchini Ubelgiji siku hii hujulikana kama siku ya watoto waaminifu au siku ya watoto wajinga. Ni siku ambayo wazazi, walezi pamoja na walimu huwadanganya wanafunzi wao au watoto wao kwa yale mambo ambayo hayawezekani na kutaka kufahamu kwamba je, ni mahodari wa kuyajua mambo hayo au wataingia mtegoni. So hivyo ni kwa mfano tu kutoka pale nchini Ubelgiji. Lakini pia miongoni mwa matukio ambayo hayataweza kusahaulika ni tukio lile ambalo lilifanyika mwaka 1749 katika jiji la London, ambapo shirika moja la habari jijini London lilichapisha jarida na kuandika kwamba kutakuwa na onyesho kubwa kabisa ambalo litafanyika tarehe 1 Aprili, na onyesho hilo litakuwa ni la kitofauti, ambapo mtu ataingia ndani ya chupa ya waini na kufanya mambo ya kawaida kama vile kuimba, lakini pia mambo ya ajabu zaidi, kwa mfano kuongea na watu ambao tayari wamekwisha kufa. So tukio hilo lilizua gumzo sana katika jiji la London na kuvutia watu wengi kutamani kuhudhuria katika tamasha hilo. Ilipofika siku hiyo, watu wengi sana walihudhuria katika tamasha hilo, lakini cha ajabu hakuna chochote kilichotokea katika tamasha hilo. Hivyo basi watu wengi walizidi kuiongelea siku hii na kuzidi kuipa umaarufu mkubwa zaidi duniani. So kiufupi tu, hii ndio historia fupi kuhusiana na siku hiyo ya wajinga duniani, ni lini ilianza na chanzo chake ni nini na mpaka leo ilipofikia. So siku hii imekuwa na vioja na mambo mengine mengi ya kufurahisha duniani kote. Lakini pia nikusii, kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa kwenye channel yetu ya AtherTV, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Lakini pia unaweza kutuandikia kwenye comment section kuhusiana na siku hii ya wajinga duniani. Lakini pia kama ulishawahi kudanganywa, hebu niandikie hapo chini kwenye comment section, alafu then unaweza ukanifollow kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram and Twitter na moja tu la AtherTV. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, na kuambia bye bye.